Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele imeandika Ikanga Speed aiomba dabi. Huyu ni Ikanga Lombo, mchezaji mpya usajili wa dirisha dogo wa Young Africans ambaye alicheza mchezo wake wa kwanza ambapo Young Africans ilikutana na Pamba Jiji kule Mwanza, ndipo Ikanga aliweza kucheza kwa muda mfupi. Sasa ameiomba dabi na hii unaambiwa ni kuelekea dabi ya Kariakoo inayotarajiwa kufanyika Jumamosi ya Machi 8 majira ya saa 1:15 siku, ambapo Yanga atakuwa mwenyeji wa Simba Sports Club. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo, lakini pia Aziz Ki ashtua anaso hospitalini, daktari atoa ufafanuzi. Inakuwaje Aziz Ki aonekana akiwa yuko hospitali? Shida ni nini? Shida haswa ni nini? Lakini pia kuna picha ambazo zilimuonesha Aziz Ki akiwa anarejea jijini Dar es Salaam baada ya kutoka mechi ya Pamba Jiji. Wakati akiwa anaelekea kupanda gari lake alionekana akishika kiuno, kitu ambacho kilionyesha kwamba hayuko sawa kiafya. Tatizo litakuwa ni kiuno ama ni nini, ama ni uchovu wa safari kukaa kwenye ndege? Basi hatujui. Hebu tusubiri kuona muafaka wa siku ya Jumamosi tarehe 8 ambapo wote watakwenda kukutana hapo. Lakini pia Fadlu aipata dawa ya Yanga, apanga upya kikosi akiwatoa hofu Msimbazi. Kurasa wa pili na watatu utasoma habari hii kwa kina kweli kweli. Kocha Fadlu Davids akisema msiwe na shida, msiwe na wasiwasi, hawa nimeshawapangia kikosi, najua nakuja vipi raundi hii. Lakini pia UEFA inaendelea leo Jumanne kwa klabu Brugge kukutana na Aston Villa majira ya saa 2:45 usiku uwanja wa Jan Breydel, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia PSV dhidi ya Arsenal saa 5 kamili usiku uwanja wa Philips Stadium, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Hiyo ni UEFA na mwendelezo wa UEFA, mambo yakiendelea kuchachamaa. Lakini gazeti la Mwanahabari habari kubwa imeandika Simba Yanga pressure inapanda, pressure inashuka. Kumbukwe mechi 4 za mwisho Simba hajaokota pointi hata moja zaidi ya kuchezea vichapo, na hii nikimaanisha kwamba mechi mbili za msimu wa kwanza wa mwaka 2023-24 Simba ilipigwa 5-1 kisha akaja kupigwa 2-1, na ngao ya jamii ya msimu wa 2024-25 akapigwa bao 1-0, bao pekee la Max Nzengeli. Lakini pia dabi ya mzunguko wa kwanza wa 2024-25 Simba kafungwa bao 1-0, bao la Kelvin Kijili la kujifunga, na hivyo Simba akawa ametimiza mechi ya 4 mfululizo akiweza kupoteza mbele ya Young Africans. Je, raundi hii Simba atatoboa? Ikumbukwe Simba kocha Fadlu Davids amechezea vichapo viwili mpaka sasa, lakini pia Young Africans kocha mpya Miloud anakwenda kucheza dabi yake ya kwanza. Je, atakwenda kuendeleza kile ambacho Young Africans amekuwa kikifanya misimu ya nyuma ama tusubiri kuona nini? Nenda kasome zaidi gazeti la Mwanahabari hujui ni kwa namna gani makocha wa timu zote mbili wamejipanga kuelekea dabi hii ya tarehe 8 ya Jumamosi ya Machi 2025. Lakini pia habari nyingine nasema Chasambi Chikola atabiriwa makubwa. Huyu ni Chasambi wa Simba Sports Club na Offen Chikola wa Tabora United wametabiriwa makubwa, ni yapi? Nenda kasome. Lakini pia Gerrard aipa ubingwa Liverpool, ni kwa namna gani? Nenda kasome. Je, ameitabiria Liverpool kuwa bingwa kutokana na mwenendo wa ligi kuu ya England, jinsi ambavyo Liverpool anaenda ndipo ambapo Gerrard ameipa ubingwa au kwa namna gani? Nenda kasome kwa nini ameona kuna haja ya kusema Liverpool ni bingwa. Lakini pia JKT Tanzania yatinga 16 bora CRDB FA wakimtoa Biashara United ya Mara kwa mabao 2-1, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Benni McCarthy kocha mpya Harambee Stars akiweza kutambulishwa, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia gazeti la Machinga Sport habari kubwa anasema Mukwala atabiriwa makubwa dabi, na hii ni mara baada ya kufanya vizuri katika mchezo wa mwisho wa dhidi ya Coastal Union akiweza kufunga hat-trick na kuondoka na mpira wake, watu wakisema Mukwala amezaliwa upya, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia JKT Tanzania yaibwaga Biashara United ya Mara, lakini pia Azam yatupwa nje ya CRDB FA na Mbeya City, mchezo unatamatika kwa bao 1-1. Mchezo uliofanyika hapo juzi, Azam FC anakwenda kwenye matuta na kupoteza penati 2, wakati huo Mbeya City anapata penati zake 4 na kutinga hatua inayofuata. Watu wanajiuliza sasa Azam ni timu ambayo inagombania nini ama nafasi ya tatu, wakiweza kusema namna hiyo mashabiki mbalimbali. Lakini pia Mwenda ataka support kwa mashabiki wa Yanga. Huyo ni beki mpya wa klabu ya Young Africans, beki ambaye anamudu kucheza mbavu ya kulia na kushoto, lakini kwa sasa anatumika zaidi mbavu ya kulia, Israel Mwenda ambaye alikuwa Simba Sports Club akaenda Singida Black Stars na sasa yuko Young Africans, anataka support kwa mashabiki. Ni support gani ambayo Mwenda anaitaka? Nenda kasome gazeti la Machinga Sport uweze kujua ni kipi ambacho Mwenda amekizungumza. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema, Jumanne njema, Jumanne tulivu kweli kweli. Ramadhani ikiendelea na mfungo tulivu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wewe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejiri.